Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho anataka kukifanya hivi karibuni ni kwamba bwana alivyoenda Kenya siku ya juzi kwa ajili ya lile tamasha ambalo limefanyika kule Naivasha. Tamasha linakwenda kwa jina la Afrovasha ambapo Harmonize bwana alienda kuperform, na baada ya kuperform bwana ni kwamba kuna project ambazo zimekuwa zinafuata, na yeye mwenyewe Harmonize bwana amenotify wa mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna project inakuja hivi karibuni. Lakini kabla ya hiyo project ni kwamba siku ile ile tu wakati ana perform pale katika tamasha hilo la Afrovasha ni kwamba Harmonize alifunguka kudai kwamba yeye ni shabiki wa Otile Brown na ana mpango wa kufanya kazi na Otile Brown, yani akiwa anamaanisha kwamba anataka kutoa EP yenye nyimbo 5, na hiyo EP itakuwa ni EP ya kipekee, itakuwa ni joint EP, yani watashirikiana yeye na Otile Brown kwa pamoja watatengeneza EP yenye ngoma 5, kwa sababu yeye mwenyewe amedai kwamba kwa upande wa Kenya, yani yeye kwa upande wa Kenya Harmonize, Otile Brown ndiye yani yeye ni shabiki wa Otile Brown. So ukiachana story hiyo, pia vile vile ni kwamba bwana kuna issue nyingine ambayo inakuja hivi karibuni ambapo Harmonize bwana ameamua kufanya kazi na baadhi ya wasanii wapya. Kuna wasanii ambao wanafahamika kwa jina la Mojo NSG. Ni kwamba ameamua kufanya kazi na Harmonize hivi karibuni, na ni kwamba wametangaza kupitia kurasa wao wa Instagram na stories zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa amelink up nao kwa ajili ya kutengeneza collab mpya kabisa, ambapo hiyo collab itakwenda kwa jina la Drink and Drive kutoka kwao Harmonize pamoja na huyo jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Mojo NSG. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafahamika, lakini kwa upande huu hapa wa Tanzania bado hajatambulika vizuri, ila ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Tumepita katika page yake tumekuta kwamba katika bio pale ameandika pale Mr Moji, alafu akaandika kwamba ni music singer, ni music na pia vile, ni music creator na singer vile vile, na yeye pia alikuwepo katika lile tamasha la Afrovasha kule Kenya. Na kiukweli ni moja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana, kwa sababu hata kama ukisikiliza vibe la mashabiki walivyokuwa wanamkubali, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba yeye ni msanii wa aina gani. So Harmonize bwana ameamua kufanya naye kazi na kazi inakuja hivi karibuni. Na hebu sikiliza kwanza hapa vibe jinsi alivyopokelewa Naivasha.
Every time you come my way.
Ya, hiyo ni moja kati ya ngoma zake, na hivi karibuni bwana ndio ameamua sasa aje na hii collab kati yake yeye pamoja na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wametulia, wametune in. Ni msanii kutoka Nigeria by the way, na anafanya vizuri sana kwa pande hizo, na huku pia Tanzania na huku Kenya pia anafanya vizuri, lakini kwa Tanzania bado watu wengi sana wamfahamu, na si wenyewe pia ni msanii mgeni kwetu, si wenyewe hapa tulikuwa hatumjui. Kwa hiyo tumemfuatilia, tumeangalia bio yake, tumepita katika page zake za social media and then tumefahamu kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutoka kule Afrika ya Magharibi. So Harmonize bwana ana ngoma na huyu jamaa, na wenyewe pia walivyokutana bwana, vibe lilikuwa ni la hali ya juu. Nataka usikilize hapa kitu ambacho kimetokea baada ya Harmonize kukutana na huyu jamaa, ambapo alishare hiyo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Harmonize alishare kwamba kuna kazi inakuja kati yake yeye pamoja na msanii huyo ambaye anafahamika kwa jina la Mojo NSG kutoka Nigeria.
I just wanna drink and drive.
Ya, hiyo ni sauti ya Harmonize akiwa anaimba sehemu ya ngoma ambayo itakayokuja kutoka hivi karibuni, ambayo itakuwa ni kati yake yeye na msanii huyo ambayo inakwenda kwa jina la Drink and Drive. Hebu sikiliza vibe lilivyokuwa and then tuendelee.
I just wanna drink and drive. I just wanna drink and drive. I want you to. Keep down. Yeah. Fucking the streets. I'm from. I just wanna drink and drive. I just wanna drink and drive. I want you to.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilichotokea kipindi ambapo Harmonize alivyo link up na wasanii hao kutoka Nigeria kwa ajili ya kuandaa hiyo collab ambayo inasemekana kwamba inakuja Hivi karibuni. Tarehe na mikakati ya kuhusiana na kolabo hiyo bado havijawekwa wazi, lakini tunahisi kwamba as soon as possible hii ngoma inaweza katoka labda mwakani, mapema kabisa mwakani hapo. Nadhani hii ngoma ndo tunaweza tukaiona, kwa sababu kuna ngoma nyingi sana ambazo Harmonize ameshawahi kuzipromote au kuintroduce au alishawahi kutambulisha idea kwa mashabiki kwamba kuna kazi zinakuja lakini bado hazijatoka. Hivyo basi nadhani hii pia itakuwa ni moja kati ya kazi ambazo zitakuwa katika listi ya kusubiri, yani pia itakuwa katika ile waiting list ya kuwa released, kwa sababu kwa sasa hivi Harmonize bado ana project nyingine kibao ambazo anatakiwa azifanye, ukiachana na hii issue ya yeye kulinka au kufanya kazi na wasanii hao kutoka huko Nigeria. Kwa hiyo Harmonize mwenyewe hajaweka wazi au hajatoa tamko rasmi kuhusiana na mpango au mikakati ambayo yuko nayo sasa hivi kwa ajili ya kurelease ngoma mpya na wa Nigeria hawa, lakini kila kitu kinajionyesha kiko wazi kwamba wanataka kufanya kazi ya pamoja. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi wanasubiria, ni kwamba kuna ngoma nyingi sana Harmonize na ameahidi kwamba anataka kuzitoa, ukiachana na collab ambazo amefanya na baadhi ya malejendari hapa Tanzania kama vile Mbidogi pamoja na 20%, lakini nadhani kuna collab nyingine hiyo international collaboration inatoka, ukiachana na ile ya Otile Brown ambayo alisema kwamba itakuwa ni joint EP yenye ngoma 5. So ni kwamba plans za Harmonize ni nyingi kweli kweli. Sasa tunasikilizia huko mwakani baada tu ya kufanya uzinduzi au baada ya kufanya listening party ya album yake ile ya High School pale Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam. Nadhani baada ya hapo sasa mwakani ndo tutajua kwamba ana plani ipi, nini ataanza kukirelease, kwa sababu ngoma nyingi sana amesha rekodi na wasanii tofauti tofauti, na amekuwa akiwajulisha hata mashabiki zake kwamba kumekuwepo na project kadhaa zinakuja hivi karibuni. Sasa kwa mfano katika hizi video ambazo zimesambaa huko mitandaoni ni kwamba Harmonize bwana, kwa mfano kuna mtu hapa yuko karibu sana na management ya Konde Gang ameandika kwamba bwana, balaa lingine linakuja kutoka kwa Konde Boy. Alafu kuna comment hapa nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau ambao wamekuja kuweka. Kuna comment kama mbili tatu hapa nataka nikusomee. Kwa mfano kuna mtu mwingine amesema kwamba haya we chato moja, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, tunasubiria kwa hamu. Kuna mtu hapa anakwenda kwa, kuna bidad, kuna mtu hapa anaitwa Rawafri underscore hani anasema kwamba mwaka 2022 utakuwa ni moto kweli kweli kwa Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen sasa naye pia, lakini ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha basi unakuwa karibu kabisa na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo juu kwa ajili ya kupata notification on the spot, yani on time kila tunapopandisha update mpya katika channel hii. That's it, your boy is out.